Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Siku ya kwanza kabisa ya mwezi huu hapa wa 9, mpenzi mtazamaji, mwaka wa 2020. Karibu sana nikusogezee vichwa hivi vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye imejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii hapa Jumanne tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka wa 2020. Karibu sana, tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kukucha, kumekucha salama na tunapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa njema kabisa ya Mkatavi TV. Karibu mimi nikuletee magazeti haya taratibu. Nianze na gazeti hili hapa na Mwana Spoti, wao wanakuambia kwa mziki wao mtaelewa tu. Anakuambia huyu jamaa mbaya, anakuambia kichwa kama shuti, yani lile kichwa lilopigwa pale ni kama shuti, unaona. Sasa anakuambia Rasta 160 huyu hapa anakuambia jeshi ampa uzi Dar es Salaam. Anakuambia kimataifa Septemba 3 Ujerumani pamoja na Hispania ni saa 3:45 usiku. Mawson utawaua Sven mbona bado kasi yake bara Boko anakukosea anakukosaje sasa? Hapa anakuambia huu mshuti, anakuambia du ni hatari. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wa nyuma wanakuambia kwamba euro kama 630 milioni La Liga yasisitiza bei ya leo Messi, huna pesa zako hapa. Umeona hii hapo, umeona. Tuende katika magazeti ya Hard News, twende na gazeti la Habari Leo, wanakuambia wanawake milioni 10 East African Community kufunguliwa fursa za biashara. CCM Maalim Seif aache kutafuta kiki. Wanakuambia ACT Wazalendo yatangaza vipaumbele vyake. Wanakuambia chama cha ACT Wazalendo kimezindua ilani yake kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu na kubainisha mambo 11 anaomba kitakayo yatekeleza endapo kitapewa ridhaa ya kuongoza serikali ya Tanzania. Anakuambia waliokopa bodi ya mikopo warudisha bilioni 15 kila mwezi. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia mchezaji Yanga asajiliwa huko Rwanda, Rais amwita Messi Argentina huko. Anakuambia kifaa kipya Yanga chatua, hichi hapo ni cha Yakoba. Simba yaikandamiza IFC Arusha mabao 6-0. Gazeti la Mwananchi wanakuambia usiposajili ndege isiyo na rubani faini ya milioni ya shilingi milioni au kifungo. Anakuambia CCM yafanya kweli Zanzibar. Anakuambia vigogo wanne wakiwemo Mkuya Raza wakwama uteuzi. Pia anakuambia Chadema yaahidi kufumua mifumo. ACT Wazalendo yazindua ilani ya kazi na bata. Ushindani jimbo la Moshi mjini si wa kitoto. Moto wateketeza tena shule ya sekondari Mivumoni. Anakuambia serikali yaagiza watumishi waliotia nia kurejeshwa kazini. Haya, hapa tena anakuambia simulizi aliyeua bibi ili alisi ng'ombe 25, ukurasa wa 23 unaikuta habari hii hapo. Ukurasa wa nyuma wanasema Yanga yabaki kasi ya Morrison. Anakuambia Yacouba nimekuja kufunga tu hapa. Gazeti la Mtanzania anakuambia kwamba HESLB yaongeza muda maombi ya mikopo. Aubameyang kumalizana na Arsenal ni mbele kwa mbele. Kishindo cha JPM kutua Singida leo. Anakuambia wao Zanzibar ACT Wazalendo kuzindua kampeni Lindi. Anakuambia kutua leo CCM yaandaa mawakili 76 kutoa ushauri kwa wagombea wao Zanzibar. Huko ACT Wazalendo kuzindua kampeni Lindi, Chadema yatua Arusha. ACT wanakuwa Lindi. Chadema wanakuwa Arusha, CCM wanakuwa Singida. Basi wanakuambia maofisa benki BRELA kizimbani kwa kugushi dola kama hizi hapo 300,000. TCAA yaanza kukamata droni. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Mwasiti najivunia rangi ya ngozi yangu, chuma kingine cha tua Yanga. Japo wanakwambia Manara, Yanga hii itasuza nyoyo zetu.
Gazeti la Nipashe wanakuambia kamati kuu CCM yateua majina wagombea wakilishi Zanzibar. ACT Wazalendo yataja vipaumbele muhimu 11, yaahidi elimu bure hadi chuo kikuu, bima ya afya kwa kila Mtanzania. Wanasema Askofu KKKT akerwa na matusi kampeni uchaguzi, bodi ya mikopo yaongeza muda wa maongezi. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia kocha Sven akunwa na majembe Yanga Sport Club, atabiri mbio ngumu za ubingwa akisifu kikosi chake kucheza timu zaidi. Kwambia Sogne awasili aidi furaha. Ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Uhuru unakwambia bilioni 15.57 za tumwa vioni kuwawezesha wanafunzi 39. Anakwambia Kafulila apangua hoja 7 za Tundu Lissu kitakwimu. CCM yatangaza kikosi cha ushindi Zanzibar, yasimamisha wagombea ubunge uwakilishi katika majimbo yote Unguja na Pemba huko. Hapa anakwambia Selfu aonywa aache hoja za uzushi. Rais Magufuli kunguruma Singida leo. Gazeti la Jiji hili wanakwambia CCM mkono mkome kutaja viongozi wetu. Kafulila au chambua upotoshaji wa Lissu. Anakwambia apangua hoja zenye chuki binafsi dhidi ya JPM, amshangaa anavyotumika ili kupotosha jamii. Kumekucha, JPM kuiteka Singida leo. Kaya kama 1320 Arusha za omba kujitoa TASAFU. Ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Rais Argentina ajitosa sakata la Messi. Anakwambia Sogne siamini mapokezi haya. Anakwambia Sven amvulia kofia Bwalya. Jamvi la Habari wanasema watumishi bandari ya Kigoma kizimbani kwa rushwa. Anakwambia Polepole amuonya Babu Maalim. Selfu amwambia kwa umri wake na uzee anao haya kujibishana naye mziki wake hawezi. Majina ya wagombea ujumbe baraza la wawakilishi na viti maalum vya CCM Zanzibar hadharani. Abainisha Dr. Hussein Mwinyi anafanya kampeni za kistaarabu na kisayansi bila kutoa povu la aina yoyote. Hospitali mpya ya mkoa Mara yaanza kutoa huduma. Wafuasi wa Chadema waliohusika na mauaji kupandishwa kizimbani. Ukurasa wa nyuma wanasema hapa kocha Simba atarajia msimu mgumu 2020-2021. Kikwete avishauri vilabu kuwekeza kwenye watoto, asema suala la Morrison Yanga kwenda FIFA ni kupoteza muda tu. Harmonize awajibu wanaompakazia. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hivi hapo gazeti la SH wanasema court to construct 150 secondary schools countries wide. Pia nakwambia hapa katika kurasa za michezo, Simba Sport Club kocha explain Bwalya's impact, kwamba ameexplain, ameelezea uzoefu wa Bwalya. Huyo ni Sven, mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapa la The Echo. Magazeti ndio haya hapa niko nimekuandalia siku hii hapa ya leo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2020. Punde si punde sasa hivi hapa nakuwekea Amka na Habari za Ulimwengu kutoka mtangazaji VOA America. Hizi hapo unaona Amka na Habari za Ulimwengu, unaweza ukabonyeza hapo ukapata habari mbalimbali.